Nashukuru sana mzee wenu umenialika hapa, nimefurahi sana na hii ndio kawaida yetu. Wana Simba lazima tupendane, lazima tushikamane, na sasa tunakwenda kwenye Simba mpya, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Na tarehe 8 nasikia hapo kuna jamaa, basi wako wapi jamaa? Wako wapi? Nataka niwaone kidogo, naona amekasirika kasirika. Sasa nataka niwaambie vijana wangu, mimi ndio kiboko yao. Na wajua Yanga kama chapati ya maji isiyokuwa na mayai. Mimi ndio kiboko yao. Na wanajua wale. Tuliwahi kucheza Morogoro kule. Mimi nikiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mimi naitwa Dalali na mwenyekiti wao alikuwa anaitwa Matunda.
We matunda ya uziki darani, ila dalali matunda ya
Moja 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 moja. Wakaja na mishumaa kwenye Costa, wazee kama 40. Nikawafuata pale, nikamwambia leo ndio birthday yenu. Tukawapiga Morogoro. Kidedea wakaimba wimbo, matunda bila dalali hayauziki, matunda bila dalali hayauziki. Yaani mimi dalali, mwenyekiti wa Yanga nani? Matunda. Faida umesikia? Matunda bila dalali.
We matunda ya uziki jangwani, bila dalali matunda ya uziki.
Kuda dade. Mimi ndo kiboko yao. Haki ya Mungu. Lakini nataka niwaambie vijana, labda mko mnanisikia sikia. Mimi ndio muasisi wa Simba Day. Ndio mimi hapa. Mimi ndio nimenunulia Simba uwanja ule pale Mo Arena, mimi hapa. Mimi ndio nimeanzisha ile Simba B ya kina Mkude, ya kina Kalasa, kina ndio mimi hapa. Lakini mimi ndio nimeanzisha Simba Queen ile pale. Ndio mimi hapa. Bwana. Alafu mimi ndio nimechukua ubingwa bila kufungwa mpaka leo, rekodi haijavunjwa mpaka leo. Leo maana watu wa maneno mengi sana. Mnamwona Ahmed Ally yule mtoto amekulia ndani ya klabu ya Simba, kakulia pale akiwa kijana mdogo, kakulia ndani ya Simba Ahmed. Soka zuka tu. Na sisi wazee wake tunamjua vizuri. Alikuwa akija pale akituona wazee anakwenda Kariakoo sokoni pale. Tunaulizana, Ahmed yuko wapi jamani? Mara anakuja na machungwa na maembe, mapaipai, sio na wazee wangu maana nasi kuleni. Tunakula afu anapotea. Akirudi tena anakuja na madafu. Tunakunywa madafu. Yule kijana yule pale akiwa kijana mdogo tu. Lakini akaja akapotea kama miaka 3, hatumuoni. Ahmed yuko wapi jamani? Ahmed yuko wapi? Mbona machungwa hatupati siku hizi, mtoto yuko wapi? Baada ya miaka 3 anakuja klabu na TV. Hadi mwandishi wa habari wa Star TV, ilikuwa Star TV. Ushakuwa mwandishi wa habari wewe? Bwana, nilikuwa chuoni kwa miaka 3. Sasa mtu anasema Ahmed sio yule Simba wa kuzaliwa. Amezaliwa ndani ya klabu hii, ndio maana anafanya kazi usiku na mchana, hachoki. Ahmed, Mungu akubariki sana bwana. Akuzidishie afya na uhai mkubwa. Ndugu zangu, mimi sina mengi. Mzee wenu nitamkaribisha Ahmed Ally aje azungumze hapa, lakini ninaomba sana tarehe 3 tuje kwa wingi kule kwenye Simba Day.
Haina kupingwa hiyo.
Tarehe 3 mje kule. Mje kuona wachezaji wetu. Hata mtangazaji atapata tabu. Kuna mchezaji ndio hasa kwa mtangazaji vipi?
Tarehe 8 tutaonana. Alafu DJ, mimi natabia moja DJ. Uko wapi DJ? DJ, mimi nikishuka naomba nipige wimbo moja, nitacheza na vijana hapa. Inaitwa Kapumbu. Unayo Kapumbu? Piga Kapumbu. Piga Kapumbu. Ahmed Ally utakuja huko. Piga wewe, mimi nataka kushuka hapa nikacheza na vijana hapa. Piga Kapumbu. Ahmed Ally karibu.